Surat Ad-Dukhan imeteremka Makka. Sura hii imeanza kwa kusimulia habari za Qur'an ya kwamba imeteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu katika usiku wa Lailatul Qadri uliobarikiwa kwa ajili ya kuonya na tauhid, imani ya Mwenyezi Mungu mmoja, na kwamba hii Qur'ani ni haki kweli tupu. Halikadhalika sura imesimulia habari za kufufuliwa na kwamba hayo hayana shaka ndani yake, na imezibisha hoja za wanaoyakanya hayo na ikawarudi washirikina. Ikalinganisha baina ya washirikina wa Makka na wenzao waliowatangulia, nao ni kaumu ya Firauni. Ikaeleza mapatilizo ya Mwenyezi Mungu yaliyowashukia hao. Tena ikatilia mkazo kwamba siku ya kiyama ndiyo siku iliyopangwa ya kuutengua ukafiri na upotovu wote. Na ikasimulia malipo ya wakosefu kwa siku hiyo na malipo ya waliongoka. Na ikamalizika kama ilivyoanzia kwa mazungumzo juu ya Qur'an na kwa kuwaonya wanaokadhibisha ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa nao wangojee balaa na masaibu yatakayowashukia.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Hamim.
Amim.
Wal kitabil mubin.
Na hapa kwa kitabu kinachobainisha.
Inna anzalnahu fi laylatin mubarakah. Inna kunna munzirin.
Hakika tumekiteremsha katika usiku uliobarikiwa, hakika sisi ni waonyaji.
Fiha yufraqu kullu amrin hakim.
Katika usiku huu hubainishwa kila jambo la hikma.
Amran min indina inna kunna mursilin.
Jambo litokalo kwetu, hakika sisi ndio wenye kutuma.
Rahmatan min rabbik innahu huwas samiul alim.
Ni rehma itokayo kwa Mola wako mlezi, hakika yeye ni mwenye kusikia, mwenye kujua.
Rabbis samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin.
Mola mlezi wa mbingu na ardhi na vilio baina yao, ikiwa nyinyi mna yakini.
La ilaha illa huwa yuhyi wa yumit. Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin.
Hakuna Mungu ila yeye, anahuisha na anafisha. Mola mlezi wenu na Mola mlezi wa baba zenu wa mwanzo.
Bal hum fi shakkin yal'abun.
Lakini wao wanacheza katika shaka.
Fartaqib yawma ta'ti as-samaa'u bidukhanin mubin.
Basi ingoje siku ambayo mbingu zitakapoleta moshi ulio dhahir.
Yaghsha an-nas hadha 'adhabun alim.
Utakaowafunika watu, hii ni adhabu chungu.
Rabbana kshif 'anna al'adhaba inna mu'minun.
Mola wetu mlezi, tuondolee adhabu hii, hakika tutaamini.
Anna lahumudh dhikra wa qad ja'ahum rasulun mubin.
Nini faida ya kukumbuka kwao? Na alikwisha wafikia mtume mwenye kubainisha.
Thumma tawallaw anhu wa qalu mu'allamun majnun.
Na wao wakamgeuzia uso na wakasema, huyu amefunzwa naye ni mwenda wazimu.
Inna kashiful adhabi qalila innakum 'aidun.
Hakika sisi tutaiondoa adhabu kidogo, lakini nyinyi kwa yakini mtarejea vile vile.
Yawma nabtishu al-batshata al-kubra منتقمون.
Siku tutayoyashambulia mashambulio makubwa, bila shaka sisi ni wenye kutesa.
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
Na hakika kabla ya hawa tuliwafanyia mtihani watu wa Firauni na aliwafikia mtume mtukufu.
أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Akasema, nipeni waja wa Mwenyezi Mungu, kwa hakika mimi kwenu ni mtume mwaminifu.
وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين.
Na msimfanyie kiburi Mwenyezi Mungu, hakika mimi nitakuleteeni uthibitisho ulio wazi.
وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون.
Nami najikinga kwa Mola wangu mlezi na ndiye Mola wenu mlezi pia, ili msinipige mawe.
وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون.
Na ikiwa hamniamini, basi jitengeni nami.
فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون.
Ndipo akamwomba Mola wake mlezi, hakika watu hawa ni wakosefu.
فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Mwenyezi Mungu akasema, basi nenda na waja wangu usiku, kwa yakini mtafuatwa.
واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون.
Na iache bahari vivyo hivyo imeachana, hakika wao hao ni jeshi litakalozamishwa.
كم تركوا من جنات وعيون
Mabustani mangapi na chemchem ngapi waliziacha.
وزروع ومقام كريم
Na mimea na vyeo vitukufu.
ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Na neema walizokuwa wakijistareheshea.
كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Ndiyo hivyo, na tukawarithisha haya watu wenginewe.
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
La mbingu wala ardhi hazikuwalilia, wala hawakupewa muhula.
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين.
Na bila ya shaka tuliwaokoa wana wa Israeli katika adhabu ya kuwadhalilisha.
من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين.
Ya Firauni, hakika yeye alikuwa jeuri katika wenye kupindukia mipaka.
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
Na tuliwahiari kwa ujuzi wetu kuliko walimwengu wenginewe.
وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
Na tukawapa katika ishara zenye majaribio yaliyo wazi.
إن هؤلاء ليقولون
Hakika hawa wanasema,
إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين.
hapana ila kufa kwetu mara ya kwanza tu, wala sisi hatufufuliwi.
فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Basi warudisheni baba zetu ikiwa nyinyi mnasema kweli.
أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Je, ni wao bora au watu wa Tuba na waliokuwa kabla yao? Tuliwaangamiza. Hakika hao walikuwa wakosefu.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
Na hatukuziumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa mchezo.
ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Hatukuviumba hivyo ila kwa haki, lakini wengi wao hawajui.
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين.
Hakika siku ya uamuzi ni wakati uliowekwa kwa wao wote.
يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون.
Siku ambayo rafiki hatamfaa rafiki yake kwa chochote wala hawatanusuriwa.
إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم.
Isipokuwa atakaye mrehemu Mwenyezi Mungu. Hakika yeye ndiye mwenye nguvu, mwenye kurehemu.
إن شجرة الزقوم
Hakika mti wa Zakum
طعام الأثيم.
ni chakula cha mwenye dhambi.
كالمهل يغلي في البطون.
Kama shaba iliyoyayushwa kutokota matumboni.
كغلي الحميم.
Kama kutokota kwa maji ya moto.
خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
Mkamateni na mtupeni katikati ya Jahannam.
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
Kisha mwagieni juu ya kichwa chake adhabu ya maji yanayochemka.
ذق إنك أنت العزيز الكريم.
Onja, ati wewe ndiye mwenye nguvu mtukufu.
إن هذا ما كنتم به تمترون.
Hakika haya ndiyo mliokuwa mkiatilia shaka.
إن المتقين في مقام أمين.
Hakika wacha Mungu watakuwa katika mahali pa amani.
في جنات وعيون.
Katika mabustani na chemchem.
يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
Watavaa hariri nyepesi na hariri nzito wakikabiliana.
كذلك وزوجناهم بحور عين.
Hivi ndivyo itakavyokuwa, na tutawaoza mahuri laini.
يدعون فيها بكل فاكهة آمنين.
Humo watataka kila aina ya matunda na wakae kwa amani.
لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم.
Humo hawataonja mauti ila mauti yale ya kwanza, na atawalinda na adhabu ya Jahannam.
فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم.
Huwa ni fadhila zitokazo kwa Mola wako mlezi, huko ndiko kufuzu kukubwa.
فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون.
Basi tumeifanya nyepesi hii Qur'ani kwa ulimi wako ili wapate kukumbuka.
فارتقب إنهم مرتقبون.
Ngoja tu na wao wangoje pia.